Sogeni nyuma, mashabiki wa Yanga Babati. Sogeni nyuma. Sogeni nyuma pembeni ya geti, mashabiki wa Yanga Babati. Kamwe, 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 kamwe. Basi watu wa mziki tunaomba
Apande tapo juu.
Tunaomba kwenye gari abaki DJ na MC wawili. DJ na MC wawili au
Sasa tulie tusalimiane. Daima mbele. Sauti hazitoshi hizo wanangu. Daima mbele. Daima mbele. Tunacheza tuchezi? Daima mbele. Kwanza wananchi, kwa niaba ya benchi la ufundi, viongozi wote tukiongozwa na mtendaji mkuu ambaye amekuja hapa, wachezaji wote, tunasema asante sana kwa mapokezi makubwa ambayo mmetuonyesha siku ya leo. Tuna muda mrefu sana hatujakanyaga ardhi ya Manyara hapa.
Sahi sana.
Na leo tumekuja, mmetuonyesha ni kwa kiasi gani mliwamisi sana wachezaji wenu. Ziko timu nyingi zimeshakuja hapa, lakini leo ni funika bovu. Naamini hata waliolala majumbani salamu zenu wamezipata. Wananchi, baada ya kuwapa asante, neno langu la kuwaomba sana, mapokezi haya kwa ukubwa wake na uzuri wake yatakuwa hayana maana kama tutafika uwanjani Tanzanite kwa Tanzanite kwa, alafu wananchi tukawa wachache mule ndani. Utajaa ujai? Utajaa ujai? Nataka tukaonyeshe ukubwa wetu kwa kuujaza ule uwanja, alafu shughuli ya kuwashughulikia hawa watu wadogo hiyo mwachieni shemeji. Shughuli.
Shughuli ya kuwashona midomo hawa watoto wadogo, hiyo mwachieni mwamba wa Lusaka Clatous Chota. Hapo nimetaja wachezaji wawili, lakini sijagusa bado top scorer hapo. Please, nataka muitikie kwa sauti mpaka ujumbe umfikie ndani. Please, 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 yuko hapa, yuko hapa pia Didier Drogba wa Bongo. Clement Zize, Zize. Tumekuja kamili. Wachezaji ambao wamebakia Dar es Salaam ni wale ambao wamepata majeraha. Iko timu ndogo tulicheza nayo hivi karibuni, yenyewe ikaja na jukumu la kukamia na kuumiza wachezaji wetu. Leo hatujakuja hapa na profesa mpira Pacome Zouzoua. Sasa kwa sauti kubwa ningeomba tumshangilie Pacome Zouzoua ili Mungu ampe. Asanteni sana. Lakini mbali na Pacome hajakuja pia daktari wa mpira hapa Khalid Aucho. Naomba tumpigie makofi mengi Khalid Aucho. Tunao wachezaji wengine ambao wamepata majeraha akiwemo Kwasi Atola yao. Jeshi anaendelea vizuri na Mungu akimjalia heri atakuja kuungana na sisi. Tumeshatoa taarifa rasmi kwamba yao kwa jeraha iliyokuwa nalo hatutakuwa naye kutoka sasa mpaka mwisho wa msimu. Tunataka apone vizuri kabisa, akirudi awe full kwa ajili ya kutumikia. Dereva kwenye basi unatakiwa uingie ndani upokee maelekezo. Aha. Ambao mmezuia njia na magari madogo, ningeomba mfuate taratibu ili basi liweze kutoka, wananchi tuweze kuenjoy wenyewe hapa. Sasa ukiondoa wachezaji hawa ambao nimewataja, wengine wote wameshuka hapa na mmewaona. Na tumekuja hapa, jukumu kubwa ni kufuata pointi ngapi? Pointi ngapi? Sasa kwa level ya Yanga tuliofika, pointi 3 ikienda na goli moja hatusikii raha. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa niwaombe, jukumu lenu ni kuja kwa wingi uwanjani. Mkishajaa mkashangilia vizuri, goli mnazozitaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitapatikana. Hilo msiwe na shaka. La mwisho la kuwaomba, la mwisho la kuwaomba, hapa ndiyo kambi ya timu yetu imefikia sasa hivi, si ndio? Wachezaji hao wameamka kuanzia saa 11 alfajiri ya leo, wamefanya safari ndefu, wamekuja mpaka hapa kwa ajili ya kutupa sisi raha. Sasa niwaombe, baada ya kuzungumza na nyie, basi tutawanyike, twende kwenye shughuli zetu, tuweke kambi yetu kuwe na utulivu, ili wachezaji waweze kupumzika na waweze kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumatatu, si ndio wananchi? Si ndio? Rais wa klabu yenu Engineer Hersi Said ataingia hapa siku ya kesho, na akiingia, kama ulivyokuwa utaratibu wetu, Pasaka haiwezi ikapita bure hapa. Pasaka haiwezi ikapita bure. Tutakutana na tutafurahi pamoja. Kama kuna supu tutakunywa, kama kuna ubwabwa tutakula. Sisi Yanga kote tunafanya sherehe na hakuna wa kutuzuia. Sasa niwaombe tutawanyike, twende kwenye shughuli zetu, tuache utulivu kwa wachezaji waweze kupumzika na wajiandae kwa ajili ya kutupatia raha. DJ, tugee ngoma.